Lisha watu wengine wanaabudu hiki, wengine wanaabudu mizimu, wengine wanakuambia kuna Mungu. Is it real? Hivi ni kweli? Wakasema lazima lije tawi la pili la falsafa litakao kuwa linaangalia, linazungumzia masuala haya, na hili tawi litakuwa mawaraa tabia, ni mambo yote ambayo yako nje ya udiriki wa milango ya fahamu ya binadamu. Tapo hili wakaliita metaphysics. Mpaka leo watu bado wanajadili hivi Mungu yupo kweli au hayupo? Na tujua tena binadamu wengine wanasema yupo, wengine hakuna cha Mungu wala nini. Hivi malaika wapo kweli au hawapo? Kweli kuna siku ya mwisho? Mjadala unaendelea. Na hapa siku moja niligusia kwamba Waislamu nyinyi peke yenu ndio mna majibu, wengine wote wataendelea na mijadala ila yaumil qiyama, hawatapata majibu. Sehemu ya tatu ni dhana ya uzuri. Binadamu ana silka ya kupenda vitu vizuri. Tangu huko hao tunaosema walikuwa hawajaendelea pia walikuwa wana dhana yao, concept yao ya uzuri. Kama hii leo kila mtu anapenda kitu kizuri. Nani asiyependa kizuri hapa? Nyumba unataka nzuri, gari nzuri, shule nzuri, mke mzuri, mume mzuri, Hata maneno unapenda uambiwe mazuri. Sasa hii ndio inakwenda mpaka kwenye masuala ya urembo, yani mtu hata yeye mwenyewe anapenda kuonekana mzuri. Uvae nguo nzuri, wengine hawaridhiki. Jamii za zamani zilikuwa zinajiremba kwa kujiharibu. Mara wametoboa sehemu za mwili, mara wamechanachana chale, mara wamejipaka marangi ili wapendeze tu. Na vijana leo bado wanajiremba. Utakuta vijana wametoboa toboa masikio, mwingine kasuka, mvulana aonekane tu beautiful. Au mvulana unataka kuwa beautiful, au ushakuja sasa beautiful kwa wavulana wenzako, umekuja mvulana umependeza beautiful, tukufanyeje? Kwa hiyo ndio tunasema kwamba haya mambo ya kujichanja chanja na nini yalianza huko, watu wanaendeleza. Sio watu wa kale tu waliokuwa wanajichanja, mpaka leo vijana wanajichanja, wanajichora, mara hapa kachora mjusi, huku kachora sijui kitu gani, ili aonekane mzuri, kuvaa vaa vikuku na nini. Hapa Qur'ani inatuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujua silka yetu, mpaka akasema kul man harrama zinata Allah, hebu sema nani aliyeharamisha vipambo vya Mwenyezi Mungu? Liibadihi, kwa waja wake, watayibati, na vitu vizuri, min riziki, katika riziki. Hao ni watu wanaopenda vizuri, na hivyo vizuri nimewawekea hapa duniani vizuri hivyo, na akhera watakuwa na vizuri zaidi. Na ndio maana mwenyewe Mwenyezi Mungu akatufundisha hata kuomba, akatuambia niombeni hivi. Kuna watu wanaomba mazuri ya duniani tu. Sasa nyinyi waumini ombeni rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Niombeni hivyo. Hii ni dua first class. Mwenyewe Mungu anayetoa vitu anakuambia niombe hivyo. E Mola yetu, tujalie katika dunia mambo mazuri na katika akhera vile vile tupate vizuri hapa na vizuri akhera. Hili tawi la tatu wanafalsafa wakaliita alfannu waljamal, art and beauty. Binadamu amekaa mtu wa sanaa sanaa, na sanaa unajua inavyoathiri jamii. Leo mimi ustadhi nikisema niko Mnazi Mmoja, jamani, njoni njoni, nitapiga debe, gari itatembea, spika huku na huko, watakuja watu wachache, lakini atokee msanii hapo, hey, sijui nani fulani gani huko, leo yupo hapo, angalia umati Muhammad utakapojaa. Watu wanapenda vitu vizuri, na ndani ya uzuri kunaweza kukawa na ubaya. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia uzuri anaujua yeye, asa an tuhibuna shay'an wa huwa sharrun lakum, mnaweza mkapenda kitu kumbe kina shari na nyinyi. Wa asa an takrahu shay'an, na mnaweza mkachukia kitu kumbe ndio kina kheri na nyinyi. Kwa hiyo tunatakiwa Allah ndio atuamulie kipi kizuri kwetu na kipi kibaya sisi. Ya inayofuata ni dhana tunaita ni dhana ya ethics. Ukiacha dhana ya uzuri, inafuata dhana ya ethics. Ethics ni dhana ya maadili.
Binadamu popote walipo, wakishatengeneza jamii, hata wawe wanaishi porini, wale watoto wao wale watakuwa na mtindo fulani wa kuwaonyesha hiki kizuri, hiki kibaya, hii tabia nzuri, hii mbaya, hata wawe wapi. Huo utashi wa kupenda mtu awe na tabia nzuri na awe na tabia mbaya, asiwe na tabia mbaya, ipo hata katika jamii ambazo hazijafikiwa hata na mwongozo. Na watawekeana sheria, hiki sio kizuri, hiki kinafaa, wewe usifanye hivyo, hapana. Mwisho katika jamii wote mnawekeana sheria, hiki kinafaa, hiki hakifai, this is moral, this is moral, hii ni haramu, hii ni halali. Na sasa hivi hayo mambo ndio yamezidi kuwa makubwa zaidi. Tunazungumzia katika matawi haya mawili, tawi la tatu na hili la nne ni matawi ambayo yanatengeneza tapo moja ambalo linaitwa axiology. Axiology. Humu ndani ndio kuna mila na desturi. Hizi mila na desturi, traditions and customs, al-adatu wa taqalidu. Watu wote wana mila na desturi zao ambazo zimejengwa na ile hali ya kuambizana hiki kinafaa, hiki hakifai. Waislamu tunaambiwa tufuate mila za Nabii Ibrahim. Tuepukane na mamila haya ya kibinadamu. Mila za Ibrahimu ndio falsafa yetu iko huko. Ama kipengele cha mwisho niliwaambia viko vitano ni hoja. Binadamu ana asili ya ubishi. Kwa hiyo kama huna hoja huwezi ukamconvince. Anataka umwendee kwa hoja. Kama una lako unasema zuri, atakwambia zuri kivipi? Na hasa ukimkuta na lake alilolizoea, akikwambia tangu mababu tunafanya hivi, tangu mababu zetu tunafanya hivi. Na ndivyo alivyokuwa anamwambia Nabii Ibrahim, haya mambo tumeyakuta tangu babu zetu, wewe Ibrahim unataka kutubadilishia? Kwa hiyo binadamu ana silka ubishi. Kwa hiyo nyinyi Waislamu mkienda na hoja yenu ya Kiislamu kwamba hili linafaa, hili halifai, lete hoja. Lete hoja. Na wengine wanakuja na hoja zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujua vizuri kwa ubishi. Akatuelezea katika sura ya 18 aya 54, walaqad sarrafna fi hadha alquran linnas min kulli mathalin, tumetoa katika hii Qur'ani kwa watu kila mfano. Lakini wakana alinsanu akthara shay'in jadala, lakini mwanadamu amezidi kuliko kila kitu kwa ubishi. Kila kitu anataka kujadili. Na ubishi tunaujua. Yaani mtu anaweza akaja akakubishia wewe. Yaani mtu mbishi mbishi tu. Akikuta bwana kitu kiko hivi, wewe usituambie nini wewe. Wewe usituambie nini. Ukimkuta kwenye mpira ubishi, timu yako timu gani? Ukimkuta kwenye wewe nini? Yaani kila shay'in jadal. Sasa usipokwenda na hoja, na sisi Waislamu tukikaa na Waislamu wetu alafu hatuna hoja, alafu wenye falsafa zao wanakuja na hoja, ndio wanatuchukulia watu. Sasa baada ya kuelezea sehemu hizo tano kuzikumbushia, tuangalie Uislamu unakaa wapi katika falsafa. Saa nyingine unaweza ukazungumza mtu akawa anasema anatuzungumzia vitu gani? Kama nilivyokuambia, philosophy inatokana na philosophy ya hubbul hikma, kupenda hekima, love of wisdom. Kwa hiyo sasa tunasema, nimegusia Ibrahim ndio mwanafalsafa mkuu. Sasa Waislamu, hii inathibitishwa na dua aliyoiomba. Ukitaka kujua maneno yangu ninayoelezea yako sawa sawa, angalia Nabii Ibrahimu aliomba dua gani. Soma katika sura ya pili aya 129, akasema Rabbana wab'ath fihim rasulan, e Mola wetu wapelekee miongoni mwao mtume. Tunaombewa sisi, wapelekee mtume minhum, kutoka miongoni mwao, yatlu alaihim ayatika, awasomee aya zako, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na wafundishe kitabu na hikma. Angalia maneno ya mawili, kitabu kwa maana ya Qur'ani na hikma kwa maana ya falsafa, iwaongoze katika kila kipengele cha maisha yao. Wayuzakihim, na watakase kutokana na maovu, innaka antal azizul hakim. Ukienda katika sura 62 aya ya pili hivyo hivyo inaonyesha dua ya Nabii Ibrahim ilivyojibiwa. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula. Dua ya Nabii Ibrahim ya kutuombea aje mtu atufundishe alkitab Wal hikma inajibiwa hapa, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, anatuambia hapa yeye ndio aliyowapelekea mtume miongoni mwao, yatlu alaihim ayatihi, anawasomea aya zake, wayuzakihim, na anawatakasa, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na anawafundisha kitabu kwa maana ya Qur'an na hikma, falsafa. Wa in kanu min qabl, kabla ya hapo hawa watu walikuwa la fi dhalali mubin, katika upotofu mkubwa kabisa. Na Mwenyezi Mungu anatuambia hii ni neema kubwa, laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Mwenyezi Mungu amewaneemesha sana hawa waumini pale alipowapelekea miongoni mwao mjumbe, mtume kutokana na nafsi zao, yatlu alaihim ayatihi, anawasomea aya zake, wayuzakihim, na anawatakasa kutokana na mambo machafu, wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Mwenyezi Mungu anasema alkitab wal hikma, kitabu na wisdom, the book and wisdom, the book and wisdom, alhikma, falsafa. Anasema wa inkanu min qabl la fi dhalali mubin, walikuwa kabla hapo wako katika upotofu mkubwa. Hapa tunajifunza nini? Ibrahim anasema kitabu, hikma, na Mwenyezi Mungu kajibu juu yake kwamba huyu mtu anafundisha kitabu kwa maana ya Qur'ani wal hikma, alkitabu wal hikma, hikma kwa maana ya falsafa, ikiachwa kama ilivyo katika maeneo yote haya matano niliyokuambia, waamue binadamu, vurugu inatokea. Binadamu achiwe sasa kama alivyoachiwa sasa hivi, anaweka sera kwenye masuala hayo ya nini, kwenye masuala ya nini ya nini, aachiwe yeye aamue. Ndio utakuta sasa hawa wana fikra hii, wale wana fikra ile. Ukienda kwa Masai hali samaki ndio mila yake. Akikuta unakula samaki anakushangaa unakula singiri. Kuna watu wengine panya wa watu hawana amani. Wewe unamshangaa, wewe unakula panya, sisi kwetu sawa huku. Kuna mwingine ukikwambia nguruwe amekataliwa, kataliwa wapi bwana, sisi hatuelewi ile, tunaikata tu kama vitu gani. Zina haramu, akwambia zina haramu, nani kakwambia wewe? Watu wanapendana, wanaendelea na malavi yao, wanakwenda haramu haramu. Pombe haramu, hamna pombe haramu, kuna pombe haramu na pombe halali. Haramu ni lile gongo na nini, halali na hizi nyingine, japokuwa zote unayumba yumba. Kwa hiyo ndio hivyo, wengine halali, wengine haramu, kwa sababu binadamu na ubishi tunabishana tu. Lakini sisi Waislamu tunarudi kwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio atuambie kwenye mambo haya matano ambayo yanamsumbua binadamu kifikra, tunaendaje? Alkitabu ndio mwongozo. Nitajaribu kuunganisha sasa alhikma walkitab inaendaje. Kwa mfano ile ya kwanza, nadhariyatul maarifa, epistemology, ile ya kwanza inayohusiana na masuala maarifa, maelimu, manini. Amri ya kwanza aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa iqra, soma. Huwezi ukapata maarifa hadi usome. Soma we Muhammad. Bismi rabbika alladhi khalaqa. Lakini kusoma kwenyewe usome kwa jina la Mola wako aliyeumba. Chochote utakachokisoma katika dunia hii kakiumba Mungu. Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Tafuta maarifa. Ukisoma biology utasoma kuhusu living things, viumbe hai, kaumba nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma physics utasoma kuhusu matter katika liquid form, katika solid form, katika gaseous form, kaumba nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma chemistry utasoma ma element katika chemistry ambayo inatokana na neno la Kiarabu alchemy, the science or the art of change. Ukichanganya nyongo na tindikali unapata chumvi na maji. Nani kaweka hiyo kanuni? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watoto wetu watatajiwa majina ya wazungu, sijui ya Kimedisi, sijui nani kafanya nini, sijui nani kafanya nini, wanasoma kwa majina ya watu. Ndio mambo yanapoharibika. Mtu badala ya kuelimika anakuwa zuzu zaidi. Ukienda katika ile ya kiimani, tawi la pili, wakati wenzetu bado wanajadili yupo Mungu au hayupo, yupo Mungu au hayupo, sisi Qur'ani inatuambia nini? Lazima turudi kule. Huku kwenye epistemolojia Qur'ani inatuambia iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Katika imani dhalika alkitab, angalia Mwenyezi Mungu anapoanza, Dhalika alkitabu, hicho ni kitabu, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Hudan, ndio mwongozo, lilmuttaqin. Hawafanyi kitu, wataangalia katika Qur'an. Alladhina yu'minuna bilghaibi, ambao wanaamini wasioyaona. Ndio haya ma metaphysics. Allah unamwamini umuone, unaamini kuna malaika waone, siku ya mwisho ipo, unaamini japokuwa bado, lakini unayakini kwa vile kasema Allah kwenye kitabu chake, mimi nimeshapata majibu, sina wasiwasi. Wengine watabaki kujadili tu. Hii ndio metaphysics. Katika swala la uzuri nilishasema mwenyewe, Mwenyezi Mungu katuambia niombeni fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, upate mazuri hapa na mazuri kule. Muislamu sio uwe bwegebwege tu. Ucha Mungu ndio kuvaa marapurapu. Nani kakwambia? Unatakiwa ule vizuri, uvae vizuri, yani upate mambo mazuri mazuri yote wanaopata hata wengine, lakini kwa kufuata sheria ya Allah. Basi Mungu ndio aliyetuambia khudhi zinatakum inda kulli masjid, mapambo yenu yapelekeni msikitini, misikiti ionekane mizuri bwana. Sio msikiti unakwenda upo upo tu. Shule zenu Waislamu ziwe nzuri kuliko wengine. Mkiwa na hospitali iwe nzuri kuliko nyingine. Sijui hata hiyo hospitali yenyewe kama mnayo, nimesema tu. Kukiona kitu cha Waislamu, yani mwisho hadaa ala nas, kwamba watu bwana, ukitaka kitu kizuri nenda kwa Waislamu. Mfano shule fulani Mivumoni, unataka kitu kizuri, unataka kupona, Waislamu, nenda hospitali yao ile pale. Lakini huu ni msiba. Katika akhlaq ile ya nne, mambo ya tabia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu kwanza mtume. Angalia Qur'ani inavyoendana na falsafa katika matapo yote. Allah anamsifu mtume, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe kwa tabia uko juu, tabia nzuri kabisa. Alafu anatugeukia sisi na kutuambiaje, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mna kigezo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili neno uswa kalitumia vile vile kwa Nabii Ibrahim ambaye ndio mwanafalsafa wetu mkuu, kwa sababu hata mtume naye ameambiwa fuata mila za nani? Za Ibrahim alayhi salam. Na mtume akaja akasisitiza hilo kwa kusema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimetumwa kwa ajili ya kukamilisha ubora wa tabia. Amekuja kutufundisha tabia nzuri. Tabia nzuri tunazo sisi Waislamu ni tabia zinazotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, hata tukizipata kwa mtume, wa ma yantiku anil hawa, hasemi kwa matashi yake isipokuwa anapewa wahai, maagizo. Ya tano, logic. Sisi tuna hoja nzito sana. Yaani uwe na Mwenyezi Mungu alafu usiwe na hoja. Mwenyezi Mungu alikuwa anamwangalia mtume anajadili na watu katika surati Yasin. Kumbuka, nikupe kimoja tu, wanamuuliza yaani kuna kufufuliwa, atakayefufua mifupa iliyomong'onyoka ni nani? Mwenyezi Mungu anamletea hoja katika Qur'an. Katika Yasin qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, nani ataifufua mifupa na hali imemong'onyoka? Qul, we Muhammad sema uambie kwa hoja hii, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, ataifufua yule aliyetengeneza mara ya kwanza, from nothing. Haikuwa kitu akaitengeneza, atashindwa kutengeneza mara ya pili? Nyie vipi? Unaona hoja. Muislamu anaweza akakufuata mtu akakuchokoza tu, Mungu hakuna wala nini, anakupima, unasimama na hoja, unaweza kutetea imani yako. Lakini Waislamu sisi, mtu anaweza akasema hakuna Mungu, ukajifanya astaghfirullah, sikai hapa, Mwenyezi Mungu anaweza akaleta zama, kumbe unaumwaga mwanamume. Hoja huna, simama naye umpe hoja mpaka aridhike. Kuhusu umuhimu wa falsafa, Mwenyezi Mungu kashasema aliyepewa hikma amepewa kitu kikubwa sana katika Qur'ani. Niende haraka haraka maana muda nao sio rafiki, lakini Mtume alisisitiza akasema, alhikmatu dhalatul mu'min, hikma, falsafa ni kitu kilichopotea kwa mu'min. Anna wajadaha, popote atakapokikuta, fahuwa ahaqu nasi biha, basi yeye ndio ana haki nayo zaidi kuliko watu wote. Muumini, falsafa, kwa sababu yeye akikamata falsafa ndio ataweka sera nzuri ambazo kaziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Falsafa ndio msingi wa sera, policies. Falsafa ndio msingi wa sheria.
Sera zote zinapangwa kwa falsafa. Katika epistemolojia utasikia sera ya elimu, sera ya afya, sera sijui ya kitu gani, sera ya dini. Kwenye dini huku wataingia sera ya ndoa, sera ya nini. Serikali yetu sisi hatuna dini, lakini kila mtu ana dini yake. Kwa hiyo wapange sheria zao, tusiwaingilie. Hapo angalau pako hivyo pazuri hapo, kila mtu afuate imani yake bila ya kuvunja sheria. Katika masuala ya sanaa kuna sera, kuna wizara nzima ya sanaa na kuna sera mpaka mabaraza ya kuangalia sanaa yamewekwa. Baraza la sanaa BASATA limewekwa ili angalie hii sanaa hii yenye mvuto namna hii katika jamii ni sanaa inayojenga au inayobomoa. Wakati baraza lile limeundwa ni kuangalia hawa wasanii filamu zao wanatengeneza zinaendana na maadili yetu au haziendani. Isivyoendana na maadili ifutwe, isionyeshwe. Hizo ni enzi za Mwalimu. Lakini sasa hivi kuna ashuara hawa washairi waandika mistari wanaitwa Bongo Flava. Ndio unaangalia BASATA. Kwa nini mna double standard nyinyi BASATA? Unaweza wakuta wamepiga marufuku kawimbo hivi ili waonekane tu hapo. Mtu kapiga marufuku wimbo. Wimbo wa nani? Naye wa Mitego. Kaimba matusi. Matusi gani? Pale kati patamu. Patamtamu. Pale kati patamu. Na huyu mwingine huyu anayeimba Salome, nguo imenidondoka, nimechanganyikiwa. Unashangaa nini Salome? Umeona jongoo? Jongoo gani aliyoliona Salome? Huyu huku mnampiga marufuku, huyu huku ana nini? Anayesema sijui mara tunakimbizana mchezo wa jogoo huo, ghafla kitandani bingili bingili sawa sote. Yaani jamii imeharibika. Huyu mnampiga marufuku tena, kasema tu pale kati pata, mmemuuliza kati wapi kama ni tikiti? Au ndio ile tunasema shuzi la tajiri halinuki? Kwa vile huyu tajiri huyu yuko underground anakuwa, basi shuzi la tajiri halinuki. Maskini likimponyoka hapa atakapopigwa masingi ili kwa kuchafua hali ya hewa. Lakini tajiri limemdondoka mzee bwana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha. Enyi Waislamu, maghfira katikati ya khutba mbili yanakubaliwa sana. Kwa hiyo katikati ya hizi khutba mbili omba sana maghfira, tunaambiwa yanakubaliwa kwa sana. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Usikum ibadullah wa nafsi bitaqwallah. Enyi waja wa Allah, na wahusia tena kwa mara ya pili katika khutba ya pili, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwapa sasa maeneo ambayo yanatawala jamii zote duniani, na sisi Waislamu pia tuna nafasi yetu hapo, tena nafasi yetu ni kubwa kuliko yote, kwa sababu sera zetu zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na zimepitishwa kwa Nabii Ibrahim mwana falsafa mkubwa na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sijui tunashindwa vipi. Sasa nije kwenye lile janga, na janga hili nitalioanisha na hivi vipengele, ndio maana nikavianza. Janga hili niliwahi kulizungumzia siku za nyuma kidogo. Ni janga ambalo linatishia umma, sio hapa kwetu tu, duniani huko, na mambo huwa yanaanzia huko alafu yanakuja kama wimbi vile. Yaani maradhi hivyo hivyo yanaanzia huko yanakuja kama wimbi. Sijui ugonjwa gani utaanzia huko unakuja kama wimbi.
Sasa na hayo maovu ya kibaradhuli yanaanzia huko yanakuja na kwetu yameshafika. Tutatoa baadhi ya mifano kiasi ambacho muda utaturuhusu, lakini ni janga la kitu kinaitwa LGBQT, LGBTQ. Umeona hizo herufi eh? LGBTQ, mshasikia habari zake. Hawa mabwana wanakuja kwa kasi sana. Sasa labda haraka haraka nirudie tena kuzungumzia LGBTQ maana yake nini? Ilianza na LG, alafu ikawa inaongezeka herufi nyingine, mara B, mara T, mara Q, alafu wameweka plus. Nitakuelezea ile plus ina maana gani. Lakini L maana yake lesbians. Lesbians tunawaita mithliyatun. Kiswahili tunawaita wasagaji. Ni wanawake ambao wanapendelea kufanya mapenzi na wanawake wenzao, ndio wamechukua ile L. Hii G maana yake gays, mithliyuna jinsiyan. Hawa wana majina mengi huku kwetu gays. Tunawahitaji mashoga, hilo lina upolepole kidogo. Mashoga, mengine maneno makali kweli kweli, lakini unajua Mtume pia aliwapeleka manabii wake kwa lugha za watu wao ili wapate kuelewa. Saa nyingine inabidi tu tuseme, tukisema mashoga tuna maana wasenge, au tuna maana vijana wanaita machoko. Hii ndio G. Bisexuals, zamani ukisema bisexuals hata kwenye fiqh tulikuwa nao khuntha mushkil, yani mtu ana jinsia mbili, lakini sasa hivi kwa hawa jamaa tunawaita almukhannathin, ni watu ambao yani kama ni shoga na huku vile vile anakwenda na kawaida, yani anaweza akawa na mke wake lakini huku nako anapakatwa au anapakata, au binti ana mume wake lakini huku naye anasagaa, nao wanaitwa bisexuals. Alafu T ile ni transgenders, almutahawilin jinsiyan, ni wale wanaobadilisha maumbile. Kubadilisha maumbile, kuna transgenders ambao yupo mvulana lakini unamwona ana mambo ya kikikiki, anavyotembea, anavyoongea, nini. Mshawaona we? Hivyo ni transgender vidogo vidogo. Unakutana naye tu, ndio. Lakini mvulana unamwita we Juma, we abe. Wako hawa matransgender. Sasa wale wa kike wanaitwa matomboi, wa kiume wanaitwa masisi. Wapo hao. Lakini sasa kuna wale matransgender wa kisasa. Hao ndio wanaenda hospitali kabisa, anaingia hospitali mwanamme anafanyiwa operation akitoka huko mwanamke, na mwanamke anaingia hospitali mwanamke akitoka huko mwanaume. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo yani jitu linakwenda kabisa, dume linaenda kubadilishwa. Daktari hapo bado mbona titi hili halijakaa vizuri? Alafu mbona bado nikisimama najiona nimenyooka tu kama nakwepa bakora. Niwekee nyama bwana. Yanatoka huko. Katika takwimu nilizokuwa nazisoma hivi juzi juzi, India ndio nchi ambayo haya matransgenders yanakuwa kwa kasi, wameshafikia milioni 1 na zaidi. Mwenyezi Mungu atuepushe. Alafu ile Q wanaita queers. Queers saa nyingine wengine wanasema questioning. Hawa queers laisa mutaakkadan min jinsihim, hawana uhakika na jinsia yao, eti wapo hao. Yaani mtu yupo lakini hajijui mimi mwanamume au mwanamke, mimi mwanamume au mwanamke, anasema wanaweza kuwa hapo. Sasa kuna herufi nyingine mbili zinasogea sogea hapo, ndio maana wameweka plus pale. Sijui kuna aina L, hata sikuhangaika tena kuziangalia hizo, lakini wanasema hata wakiweka na hizo ile plus itaongezeka, kwa sababu kuna watu wanawafikiria fikiria kuwaingiza kwenye hii jumuiya, ingawaje bado wanajadili jadili waingie au wasiingie. Ni wale ambao wanafanya bestiality, yani wanafanya mapenzi na wanyama. Je, waingie kwenye jumuiya hii? Yani mtu ana mbwa wake, ana kakuku kake, ndio kakapenda hako. Je, mapenzi haya tuyapitishe au nini? Waislamu, haya maswala ni mazito.
Kama nilivyosema, angalia matapo ya falsafa. Janga hili kwanza, angalia linasimamiwa na nani? Linasimamiwa na nani? Kwa sababu kuna vijishoga na mijishoga. Vijishoga ni hivi vya kwetu, mtu anajiita antidula nani, vijishoga shoga hivi. Kuna mijishoga inayosimamia haya mambo katika ulimwengu. Mijishoga hii ni billionaires. Unakuta shoga lakini billionaire linafanya mikakati ufuska uenee duniani. Kuna masuperstar, hao mnaoita masuperstar kwenye michezo, kwenye filamu huko nao wamo. Mapesa wanayoyapata wanaingiza kwenye jumuiya hii. Kuna viongozi wakubwa, wengine mawaziri, wengine marais. Na rais anaweza akawa asiwemo, lakini kwa sababu aliwapa ahadi, nyie mashoga nipigieni kura, mkinichagua nitawafikiria fikiria kuhusu madai yenu. Hayo ushachaguliwa, tupe madai yetu. Ah, ndio tunafanya fanya mpango. Obama akawa anakuja Kenya, wakamtuma tupelekee salamu zetu. Obama kaja na salamu kwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta wamediscuss pale, akasubiri mbele ya watu, akamwambia Mr. Obama, hapa tatizo la hapa, watoto wana njaa, wengine hawaendi shule, wengine sijui uchumi vipi nini. Swala la ushoga hilo sio tatizo kabisa, na wala hatutalidiscuss. Utanisamehe sana japokuwa umelileta mbele za watu. Kwa Museveni ndo akasema they are disgusting, siwezi kuruhusu. Huyu nani Kagame anakwambia msituletee ujinga huo. Huo ujinga msituletee. Lakini mpaka viongozi wakubwa wamo, ma Freemason wamo, makampuni makubwa wamo. Juzi juzi nilikuwa naangalia clip ya kijana mmoja wa Uganda anaelezea jinsi alivyoingizwa kwenye hayo mambo ya transgenders, jinsi alivyoingizwa. Anasema wanakupa hela nyingi, wanakuja shirika la ufadhili masomo, sijui nini itakufadhili. Ukifika huko masomo yanakuwa masomo, unafundishwa na vitu vingine vya ziada. Sasa ninaposema swala hili linakuwa na hao, wanaliingiza wapi? Wanaliingiza kwenye yale maeneo yanayotawala nani. Kwa hiyo katika ile ya kwanza, ile epistemolojia, swala la nadhuriyatil maarifa, wanachomekeza sera zao. Juzi kushinda jana, mmemsikia waziri wa elimu Profesa Mkenda alikuwa anasema nini? Anapiga marufuku vitabu, kavitaja pale vitabu karibu 7-8, kavitaja vimeingizwa mashuleni Waislamu, watoto wanasoma, vinafundisha madudu haya. Fikiria mpaka serikali imeshtuka, na anasema tukikuta shule ina hata kopi moja ya kitabu hicho tunaifungia na tunaiondolea nini? Tunaiondolea usajili. Fikirieni, wanaingia sasa kwenye ile swala la elimu. Hapo ndio pa kutengeneza professionals, hapo ndio tunataka engineers, hapo ndio tunataka watu wakubwa. Wao wanataka wasenge. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanaingia katika imani, lile tapo la imani pia wanaingia. Nenda wewe kaandika hizi herufi LGBTQ, alafu hapa mwanzo weka Muslim, Muslim LGBT, utakuta picha zinakuja na wanatumia watoto wa kike. Utakuta mtoto wa kike anasema mimi ni Muislamu lakini niko kwenye hiyo timu ya mabaradhuli. Ana mtandio wake una rangi rangi zile za rainbow. Sasa na sisi tusipoangalia mabinti zetu wataanza kuvaa mitandio ya rainbow ile. Na anajifunga kabisa mtandio wake, mimi binti wa Kiislamu na muamini Allah nini, lakini siwapingi hawa waliojaliwa majaliwa mengine, nao ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tuonyeshe upendo na nini. Wanatumika hivyo. Sijaona wanaume, sijui. Kwa hiyo ndio hivyo, kwenye imani wameingia. Kama hiyo haitoshi, angalia BBC juzi kushinda jana. BBC angalia zile news zipo. Papa amesemaje? Yaani wanaingia mpaka kwenye dini. Papa amekwenda England. Amefika England, yeye ni Mkatoliki, amekutana na watu wa madhehebu mengine. BBC wanatangaza kwamba Papa ametoa kauli. Amelaani kitendo cha kuwanyanyapaa hawa watu.
Na amelani sheria za kuwabanabana, hazifai, ni kinyume cha haki za binadamu. Kwa hiyo na wao wachukuliwe kama watoto wa Mungu, wanahitaji upendo na vitu kama. Sasa jamani, koti limechafuka, kikoi kitapona? Hakiponi. Kwa hiyo ndio hivyo wanaingia. Juzi namsikia rafiki yangu Shekhe Mkuu Kaimu Shekhe Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namjua, alikuwa anazungumzia swala hili, na yeye akasema tusipoangalia tutakuwa na mashehe mashoga. Lakini mimi nikasema hata hao huko wanajua Waislamu swala hili uende vizuri, tutatumia hivi vijikejike. Waislamu wale wanaochapana bakora msikitini, alafu sijui uweke shoga lako hapo eti jishehe linakuja hapa mbele stau stau, watu watapiga ngwara hapa watengue kiuno, alafu linapita limaamuma moja stau stau. Waislamu ukichelewa imamu hapa watu wanakimu, uje shoga wewe, sio Waislamu hao. Sasa ndio tunasema kwamba wanatuogopa Waislamu, na huu uoga ni tangu huko. Niwape kumbukumbu moja, wakati fulani Morogoro, wale watu wa ukimwi wanajiita wanaharakati wa ukimwi, walikuwa na kampeni yao ya kushajiisha watu wafanye uzinifu bila kifo. Mimi naita uzinifu bila kifo, wenyewe wanaita ngono salama. Sasa wanataka watu watumie kondom. Wameshapita mahala, wamebaki viongozi wa dini, wakaanzia Morogoro, wakaja maaskofu, wakaja mapadri kwenye hiyo jopo lao na wachungaji, maaskofu, wachungaji na sijui ndio hao na mapadri, viongozi wa Kikristo. Sasa wakawa wanajadili Muislamu shehe gani? Basi wakaokota shehe wao wa mtaani, akaja na wapambe wake na shehe naye kaja, zikapigwa lecture pale, mnajua waumini wenu ndio wanakufa, sisi tuna nia ya kuwaokoa waumini wenu, waambieni watumie kondomu wasife, kwa sababu wakifa watakujaje kanisani, wakifa watakujaje msikitini? Sasa ilipofika wakati wa wale viongozi kuzungumza, mapadri wote, wachungaji wote wakagoma kabisa, wakasema sisi hatuwezi kwenda kutangaza kondomu, haiwezekani. Basi huku wamefeli kwa Wakristo, wakamleta shehe wao wa mchongo, waliodhania wa mchongo. Akaja yule mzee akasema, jamani, mimi nikiangalia Qur'ani kondom sioni, nimeangalia kwenye hadithi za Mtume ndio tunapoangalia huko kondom sioni. Ila sasa nyinyi mnaoniambia nikawaambia waumini wangu wa msikitini wavae kondom, hiyo sio shida, ila nitawauliza swali moja, anavaa kondom aende wapi? Kwa hiyo mnifundishe kama kuna mvao mwingine zaidi ya ule ninaojua kwamba anaenda kuzini. Kama kuna mvao mwingine niambieni, labda mtu kavaa kondomu zake kapumzika tu joto. Basi mimi nitaenda kuambia waumini wangu wavae hata mbili mbili, tatu tatu. Kama anavaa kapumzika zake tukavaa kondomu zake, lakini kama anaenda huko tunaambiwa la takrabu zina. Kwa hiyo nyinyi watoto msituchanganye. Kwa hiyo mimi ninamalizia hapa, nasema mmetuandalia nini? Chai, sambusa, chapati zipo nini? Tupeni tunywe tuondoke. Wakasema sasa kama shekhe tuliodhani wa mtaani wa mchongo ndio huyu, je, wangekuja hao wenyewe wale wa takbir? Manake wanaiogopa hiyo. Unasema mashekhe wa takbir. Wewe siku kwenye daladala wewe ibuka, takbir, utaona wengine kama wakutokea. Sasa unasema tunasema tu Mwenyezi Mungu mkubwa jamani. Kwa hiyo mambo haya yameingia. Nimesema katika dini yameingia, katika sanaa alfanu waljamala ndio kabisa, hao masuperstar ndio wanaongoza. Na hata nyie mkiangalia mna wasanii wengi. Hivi mkiwaangalia wako kawaida wale. Wasanii wenu hao mnaoita wasanii mnaoja huko, ukiwaangalia wao dume limesuka kabisa. Yaani wana dalili zile zile. Heleni, vikuku, na vijana wanaiga nyimbo zao za kuharibu tu akhlaki.
Sioni kama kuna nyimbo nzuri, yani mtu anaweza kabahatisha kidogo, labda sijui ni nini, unasema labda anaelekea kuzuri, we mlevi pita huku, we mwanga pita huku, lakini DJ kazima mziki tu. Kuzima kwake mziki wakati wa adhana, pita huku peponi. Subhanallah, mbona tunataniwa hivi? Sasa ndio sanaa zetu. Vitoto yani maskini vinaimba hizi nyimbo, zinaimbwa ovyo tu, alafu ukipanda daladala makonda na madereva na umuamu wao wanadhani kile wanachokipenda wao kila mtu anakipenda. Kwa lazima utasikia tu. Na ukienda nyumbani unasikia kitoto chako kidogo kimekuja, mithithimithi wegegedu tunagegeduana, hakajui kanaimba nini maskini. Kwa hiyo ndio hivyo wameingia kwenye sanaa na wanakuja na hoja kali. Waislamu wanakuja na hoja maeneo yote. Watoto wetu wanaenda shule. Waislamu, mimi ninakwenda shule, nakwenda mashuleni kwenda kuongea na vijana, ninakwenda kule, ninajua hali ilivyo. Mwalimu mlezi wa Kiislamu anakuambia habari zilizoko pale shule, unasema subhanallah, tunaponea wapi? Huko mnakokuita boarding watoto wameshafundishwa vitu vya ajabu sana. Wallahi muda haunitoshi, kama imamu ataruhusu, ila mwisho nitalizungumzia chini. Inna salati kanat ala almu'minina kitaba mawquta. Lakini kwa neema hii ya mtume aliyekuja kutufundisha kitabu na hikma, hatuna budi kumswalia mtume, na ni amri iko kwenye Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu awape kheri nyingi sana maswahaba, hasa wale wanne waliofikisha Uislamu mbali, miongoni mwao Amirul Mu'minina Sayyidina Abu Bakari as-Siddiq, wala Amirul Mu'minina Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wala Amirul Mu'minina Sayyidina Uthman bin Affan, wala Amirul Mu'minina Sayyidina Ali bin Abi Talib. Mwenyezi Mungu awape rehema nyingi na amani maimamu wote waliosukuma mbele Uislamu, mashekhe waliotangulia mbele za haki, na mashekhe wetu waliopo ambao bado wanasimamia akida ya Uislamu, na maustadhi wetu ambao wanatulelea vijana wetu katika maadili ya Uislamu. Mwenyezi Mungu awape kheri nyingi, na sisi tusisahau kujiombea, kwa sababu katuambia id'uni astajib lakum. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'a minhum wal amwat bi rahmatika arhamar rahimin. Ibadullah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Fa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.